Hapa kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa kampuni ya ORYX Gas Tanzania Limited, sisi tumetoa msaada kidogo wa mitungi. Tunaamini kwetu sisi mama ni kiumbe, ni mtu muhimu sana katika familia. Mama ni kila kitu. Mama anapopata mtoto hatakiwi kwenda kutafuta kuni na kuanza kuhangaika nini, anatakiwa awe na muda mrefu sana kuhudumia mtoto wake. Kwa hiyo sisi tumeonyesha njia, tunaamini kwamba watu wengi sana watafuata. Hii tulichotoa ni kidogo sana na jamii ya Tanzania ni kubwa sana, na tunapenda sana hata kina baba msapoti sana kina mama wanaopata watoto wachanga ili wawe na muda mwingi kukaa na mtoto wao. Kwa hiyo kwa niaba ya mkurugenzi wangu mkuu nawasalimu sana wananchi wote wa Serengeti, na anaomba wananchi pia tuache kukata miti. Leo mimi nimekuwa shuhuda, nimetembea mpaka mbugani, nimeona jinsi miti ilivyopungua, na naombeni sana msikate miti, kwa sababu mwisho wa siku wanyama wale wanaweza kufikiri mbuga yao inaendelea mpaka huku Mugumu mpaka wapi. Kwa hiyo naomba muendelee kutunza miti, mtumie nishati mbadala ya kupikia.
Nawashukuru sana ORYX kwa kunipatia mitungi hii 200 ya kuweza kuwasaidia wakina mama kuweza kubadilisha namna ambavyo wanapikia chakula ili waweze kutengeneza mazingira bora kwa wao wanapokuwa nyumbani. Naomba niseme kitu. Wakati Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anazindua majadiliano na namna ambavyo nishati safi ya kupikia inaweza kuwa na manufaa kwa ajili ya wakina mama, nilikuwa mmoja kati ya wanajopo. Na wakati nazungumzia namna ambavyo nishati safi inaweza kumsaidia mama mjamzito asijifungue kabla ya wakati, mkurugenzi wa ORYX alikuwepo. Akaniambia, kwa kazi hii nzuri ambayo unatamani kuifanya ya kuwasaidia wakina mama wajawazito wabadilishe maisha ya upishi wao, nitakuzawadia mitungi 200 ikasaidia kuanza kubadilisha mazingira ya wao kuzoea kupikia kuni ambayo inaletea moshi. Na kuni unajua inatufanya tukate miti. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa kusaidia. Huwa tunasema ukisaidiwa kubadilishwa namna ambavyo maisha yako yanakuwa, inakusaidia sasa na wewe kuanza kutengeneza mazingira kuanza kufanya kazi hii ya kununua nishati safi na uweze kujitunza wewe na mtoto wako anayekuja. Kwa hiyo nawashukuru sana ORYX, naomba ufikishie ujumbe wangu mkurugenzi. Nimefurahi sana na natamani kwamba tuendelee kuwasaidia wakina mama wajawazito na mitungi hii, na baadaye tunafahamu wataweza kununua wao wenyewe, lakini walau tuanze kwa kuwakumbusha nini cha kufanya.
Baruni imerushwa, dunia nzima leo itaona. Na kwa bahati nzuri leo tulikuwa live. Na kwa nini tulikuwa tunarusha baruni? Lengo kwanza kumtambua mtoto njiti kwamba ni sehemu ya watoto wengine wanaozaliwa kama kawaida, lakini kuionyesha dunia kwamba thamani ya mtoto njiti pia inaweza kuthaminishwa kupitia michango mikubwa ya sekta ya utalii. Kwa hiyo tunapopandisha ile baruni na imepandishwa kwenye hifadhi yetu ya Serengeti, tunawaonyesha watalii kwamba thamani ya mtoto njiti, michango yao yote wanaoileta, hususan wanapokuja kutembelea katika maeneo yetu ya hifadhi, makusanyo yote ya serikali yanayokusanywa kupitia sekta ya utalii yanaingia kwenye mfuko mkuu. Mfuko mkuu unagawa fedha zinarudi kwenye miradi ya maendeleo, hususani Wizara ya Afya, na zinaenda moja kwa moja kumhudumia mtoto njiti ambaye anahudumiwa na mama. Kwa hiyo kumbe tunathamini mama na mtoto kupitia michango hii ya sekta ya utalii. Kwa hiyo ningependa hili tuliweke wazi kwamba pamoja na kuwa tumepandisha baruni hii, kumbe sasa tumeionyesha dunia kwamba watalii wanapokuja hapa nchini wana uwezo wa kuchangia kwa nia moja ama nyingine kupitia utalii, lakini kuokoa maisha ya mtoto njiti. Sambamba na hilo, Doris Mollel Foundation imekuwa ikichangiwa na wafadhili mbalimbali, lakini kupitia baruni hii dunia imeona na kuona kwake, basi watambue Doris Mollel Foundation ni taasisi au ni foundation inayochangia maisha ya mwanadamu hususan mtoto njiti